Siku zote nijapo kwako, ninaamini unanisikia. Hata yale nisiyoyatamka naamini wayajua. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, uliye kimbilio langu. Hivyo nimekuja kwako tena, naamini unanisikia.
Mtoto wa Mungu, ukiendelea kuisikiliza KBN inayokutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, na asubuhi leo ninayo furaha kukaribisha katika somo la kesha la asubuhi linalosema kanisa linaloitunza Sabato. Tuombe. Mungu mwema, Mungu mtakatifu, asante sana kwa ajili ya huruma zako asubuhi ya leo. Umekuwa pamoja nasi katika juma lote hili, na asubuhi hii tunapokuja kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako, tunaalika uongozi wa Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu na kiongozi tokea mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu, amina.
Ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote. Si ulisema sikio lako si zito halichoki kusikia? Nisikie kunena kwangu nijapo mbele zako, ili watu wote wajue wewe u Mungu wangu.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14, maandiko yanasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Katika sura ya 12 ya Ufunuo, mgogoro mkuu kati ya utiifu na uasi unawasilishwa. Ishara ya utiifu ni kuishika Sabato ya amri ya 4. Katika kuitii amri ya 4 katika roho na kweli, watu watayatii maagizo yote ya amri 10. Kuitimiza amri hii, lazima mtu awe na upendo zaidi kwa Mungu na kutumia upendo juu ya viumbe alivyoviumba. Wakati unakuja ambapo watu wa Mungu watauona mkono wa mateso kwa sababu waliitunza siku ya saba. Yule mtu wa kuasi aliyeazimu kubadili majira na sheria, ambaye amekuwa kila wakati akiwatesa watu wa Mungu, atashurutisha amri ya kuishika siku ya kwanza ya juma, bali watu wa Mungu watasimama imara kwa ajili yake. Hebu mtu yeyote asijisalimishe kwenye ushawishi na kukosa ari kwa uhusiano wake na sheria za Mungu kwa sababu ya dharau iliyo juu yake, kwa kuwa hicho ndicho kitu kinachopaswa kutufanya tuombe kwa moyo, roho na sauti. Wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Zaburi ya 119 mstari wa 126. Hivyo basi, kwa sababu ya dharau iliyoenea pote, sitageuka na kuwa msaliti wakati Mungu atapopewa utukufu na kuheshimiwa zaidi kwa uaminifu wangu. Je, Waadventista wa Sabato watapunguza utiifu wao wakati ambapo uwezo wao wote na nguvu unapaswa kuwekwa katika upande wa Bwana, wakati ushuhuda usioyumbishwa, wenye adili na wenye kuleta matumaini unapaswa kutoka kwenye midomo yao? Zaburi 119 mstari wa 127 inasema, ndio maana nimependa maagizo yako kuliko dhahabu, naam dhahabu iliyo safi. Wakati sheria ya Mungu inapodhihakiwa zaidi na kubezwa zaidi, basi ni wakati kwa kila mfuasi wa kweli wa Kristo kusimama bila kutetereka kwa imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, unapoendelea kutafakari ujumbe wa leo unaohusiana na ibada aliyoiweka Mungu, ibada ya Sabato. Nami nikutakie Sabato njema, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme.
Basi mbingu na nchi zikamalizika, nalo jeshi lake lote. Mungu alipomaliza kazi yake ya kuumba ulimwengu, siku ya saba Mungu kapumzika, akaacha kufanya kazi, akaagiza nasi tupumzike na kuitunza